Na kwengineko ni kwamba huenda ikachukua muda zaidi kwa wakaazi wa Nkoroi waliobomolewa nyumba zao kufidiwa, huku uchunguzi dhidi ya tume ya ardhi nchini kuhusu fidia ukiendelea. Sasa imebainika kwamba serikali ingepoteza zaidi ya shilingi milioni 500 endapo tume ya kukabiliana na ufisadi haingeliingilia kati, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Mashirima Kapombe.
Ubomozi wa majumba eneo la Nkoroi uliambatana na majonzi na lalama za ukosefu wa fidia kabla ya shughuli kutekelezwa. Lakini sasa barua ya EACC kwa tume ya ardhi imeweka paruanja ufisadi wa hali ya juu, ambapo baadhi ya vipande vya ardhi na nyumba zilizolengwa kubomolewa ziliongezwa thamani kwa zaidi ya maradufu. Barua hiyo inaorodhesha majumba 17 kati ya 67 ambayo matokeo ya uchunguzi ni ya kutamausha. Kati ya hayo, bei ya thamani ya jumba moja iliongezwa kwa asilimia 1231. Makadirio ya thamani ya EACC na ile ya tume ya ardhi yakiwa na tofauti ya zaidi ya shilingi milioni 225. Hii nayo iliongezwa thamani kwa asilimia 557. Makadirio ya EACC na ya tume ya ardhi yakiwa na tofauti ya shilingi milioni 52. Fidia hii nayo, kulingana na uchunguzi wa EACC, ilistahili kuwa takriban shilingi milioni 9, lakini makadirio ya tume ya ardhi yaliorodhesha fidia ya zaidi ya shilingi milioni 40, kiwango cha fidia kikiwa juu kwa asilimia 310. Makadirio yanayoonekana kuongezwa kwa kiwango kidogo zaidi katika orodha hiyo ni ya asilimia 50, ambapo nyumba iliyo na thamani ya shilingi milioni 20 ilipandishwa hadi shilingi milioni 30. Uchunguzi wa EACC ukifichua uozo wa kupandisha thamani ya majumba hayo kwa asilimia 57, asilimia 77, asilimia 127, asilimia 248 na kadhalika. EACC sasa inaitaka tume ya ardhi kuzingatia makadirio ya thamani ya majumba walioorodhesha baada ya uchunguzi wao katika mchakato wa kuwalipa wamiliki. Hata hivyo, majumba mengine 50 bado yanachunguzwa. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.